Ni karibu tena wapendwa wa msalaba katika fundisho letu la siku ya leo, ambako tunapata fursa ya kuzungumza kuhusu pointi mbili za Easter. Pointi ya kwanza ambayo tulisema tutazungumzia ni mayai ya Easter, na pointi ya pili tutazungumzia kuhusu sungura ya Easter, na hapo tutarudilia, tutaingia labda katika kiingilio kuhusu Mwokozi aliyefufuka, na tutamalizia pointi ya Mwokozi aliyefufuka kesho, na ndio tuko tunaenda tunapeana conclusion ama neno la mwisho la fundisho hili ambalo tumelianza sasa. Hili ni juma la pili. Ninashukuru kwa wale ambao wamechangia katika kuswali, na ninaamini Bwana ametuwezesha, tumeleta majibu kadha wa kadha ili kwamba watu wapate kuelewa. Na kama kawaida yetu, kabla hatujaingia katika neno, tupee nafasi kwa maombi. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa wema wako. Tunakushukuru sababu umetupatia tena nafasi hii ili tupate kuzungumza kama watoto wako, ili tupate kuongea, Yesu Kristo, neno lako la kweli kuhusu mambo yanayotuzunguka, kuhusu Bwana Ukristo na upagani, namna gani kwa leo ni vitu ambavyo vinaambatana kiasi unakuta kwamba Ibilisi amechukua nafasi kubwa katika kundi la watoto wa Mungu. Ametunyesha Bwana yale ambayo hatungelikubali kabisa kuyanywa ikiwa tungelikuwa na ujuzi wa neno lako. Wengi Bwana tunashangilia mambo ya kipagani tukiyachukulia kuwa ni yako. Pumbavu umetupelekea Bwana kutokujua tena nini iliyo yako na nini isiyokuwa yako. Mungu wangu, ninakuja mbele zako. Bwana wangu, ninaleta kundi hili la Mkristo wa kweli mbele zako, ili kwamba upate kutupatia Roho wako Mtakatifu akae ndani yetu daima na awe pamoja nasi ili kutufunza siri za mbinguni tupate kuzielewa na kuzitia katika matendo. Ninakushukuru Mungu sababu ya siku ya leo tena uko upande wetu, kwa jina la Yesu. Amen. Tumezungumza siku ambazo zimepita na jana kuhusu aina tatu za Pasaka, na tumeonyesha Pasaka katika Agano la Kale namna gani ilitembea. Tumeonyesha Pasaka halisi ya Wakristo ni nini, na kwa mwisho tuko tunaonyesha Pasaka katika Agano Jipya namna gani inapelekwa. Kwa kweli ni huzuni sana tunapogundua ya kwamba Ibilisi ameweka mkono wake katika utakatifu wa Mungu na anataka kwamba watu wapate kuingia mumambo yake wakifikiri kwamba wako wanaingia katika mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana jana nilisema ya kwamba Easter ambayo watu hufikiria kwamba ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha Pasaka yetu, kumbe ni neno la Kiingereza ambalo linamaanisha Mungu mke huyu ambaye anaabudiwa kwa msimu huu ambao tuko ndani tangu tariki 15 Machi mpaka tariki 20 Na 5 April anaabudiwa huyu ambaye ni Mungu mke. Wanamwabudu kwa njia tofauti kama jinsi tulivyoona jana, na miongoni mwa njia hizo kunakuwa ngono zinazofanywa katika uhuru wa kimila, yaani wa binti katika hekalu la huyu mama Easter wanajitoa wakishurutishwa na jamaa kama mila kwenda kukaa hekaluni ili kwamba wageni ama tuseme waturiste ambao wanakuja kuvizite pale, wageni ambao wanakuja kuangalia pale wapate kuburudika na mwili wa wabinti hao. Hapo inaonesha ukahaba mkubwa ambao unafanyika, na tulisoma jana Ufunuo 17 mstari wa 5 ambao unasema ni Babiloni mkubwa, mama wa makahaba na wa makufuru ya ulimwengu. Wana wa Mungu, tuliona ya kwamba Yesu Kristo alikuja na neema na kweli, na tukitaka kwenda mbinguni, anasema jambo rahisi sana, ni kwamba tule mwili wake na tunywe damu yake. Hivyo yeye atakuja na kukaa ndani yetu na sisi tutakaa ndani yake, na atatufufua kwa siku ya mwisho, na wale ambao watakuwa bado wako hai atawabadilisha miili ili kuwapokea katika ufalme wa Baba. Kumbe tendo hili, kula mwili wa Yesu Kristo na kunywa damu ya Yesu Kristo, ni tendo la muhimu sana ambalo shetani aliona ni vizuri alichafue kwa kuingiza maabudu ya Easter ambaye anajulikana kwa Kifaransa kama Pâques au pluriel, na kwa Kiswahili tu sababu ni ubovu wa Kiswahili anaitwa Pasaka. Leo tunataka kuzungumzia kuhusu mayai ya Pasaka. Nilisema ya kwamba fundisho hili kwa wale ambao bado hawajatoka, kwa wale ambao bado hawajatembea, kwa wale ambao wako manyumbani hawatalielewa, sababu watajiuliza mayai ya Pasaka ndio nini? Hatujawahi kuviona sisi kwetu vitu wakati wa Pasaka kuwepo mayai, kuwepo hii. Sababu gani? Sababu sisi tulimpokea Bwana aliye wa kweli, ingalau tuliambatanishwa na hizi sherehe zisizokuwa za kimungu, lakini ninaona wakati mwingine tunazifanya kama vile za kimungu. Tunataka kabisa kuingia ili Mungu atuone kwamba tunamfurahisha kupitia hizo sherehe. Lakini katika ulimwengu mwingine, nilisema huko uzunguni wanavielewa, sababu unaona mambo wazi namna gani Pasaka ambayo uko nasherekea sio kabisa ya kimungu. Nikupe tu mfano kwa leo, ukiandika Easter kwenye telefoni yako kama jinsi mimi niliandika hapo, mtaona kuna kuja yai na ndani ya yai ile muna kitoto cha kuku, ama sijui nitakiita cha kuku, nitakiita cha bata, nitakiita sijui cha nini, lakini Easter picha yake ni kitoto cha kuku ambacho kimo ndani ya yai. Hapo ikupatie kuelewa ya kwamba sio Pasaka halisi ya Wakristo. Wewe andika tu, umeona hapo nimetoa kidogo Easter na nikatia ile picha ambayo inatoweka katika Easter, ambayo wameitia kueleza Easter ni yai, ni yai alafu ina kitoto ambacho tunaita kifaraga cha kuku kimo ndani ya yai. Ndiyo maana unaona hapa Tunataka kuzungumzia kuhusu yai ya Pasaka. Jambo lingine ni kwamba tunapozungumzia Easter, vesi zitakuwa ndogo sana za Biblia, sababu hii Easter unaipata sana katika historia zaidi ya kuipata katika neno la Mungu. Basi na tuzungumzie kuhusu mayai ya Pasaka ama ya Easter, sababu ndiyo Pasaka ambayo tuko tunazungumzia hapa, ingalau tunaita katika lugha ya Kiswahili Pasaka. Mayai ni moja ya mambo ambayo yaliambatanishwa na sikukuu ya Easter. Tangu jana nilisema hivyo. Lakini acha nikuambie ya kwamba asili ya mayai ya Easter iko katika watoto wa kizazi cha Jafet. Mnajua ya kwamba Nuhu alikuwa na Shem, Ham na Jafet. Shem alikuwa mkubwa, Jafet alikuwa kumfuatia na Ham alikuwa mdogo. Na Shem na Jafet walifuata maadili ya baba yao. Lakini hii ni jambo ambalo inabidi tulichukue na tulielewe. Ilifika kipindi wazaliwa wa hawa wawili walimsahau pia Mungu. Miongoni mwao, nikikamata tu kizazi cha Shem, Ibrahimu anakuwa kama wa kizazi cha saba, septieme generation kutoka kwa Shem. Lakini ukiangalia baba yake Tera alikuwa mwabudu sanamu. Yaani Nimrod aliweza kuharibu vizazi vyote hivi vitatu, cha Shem, cha Jafet na chake yeye baba yake ama babu yake Ham. Na wote wakamfuata, wote wakaanza abudu miungu isipokuwa mmoja tu ambaye anaitwa Ibrahimu. Na vitabu vingi vimoja vimoja hueleza ya kwamba Ibrahim alikaa miguuni kwa Nuhu kwa muda, sababu ukihesabu miaka ya kufa kwa Ibrahim, ya kufa kwa Nuhu na kuzaliwa kwa Ibrahim, utagundua ya kwamba Nuhu alikuja kufa Ibrahimu akiwa na miaka 50. Ina maana Ibrahim alimuona Nuhu na alimjua Nuhu. Ndiyo maana historia hiyo inaonyesha kwamba alikaa kwa Nuhu kwa miaka ya kutosha, akafunzwa neno la kweli, na ndiyo maana miongoni mwa ule uharibifu uliokuwepo wakati huo, Ibrahimu kutokana na mbegu aliyoipokea kutoka Nuhu alikuwa akijiswali, hii miungu ya baba yangu, je, ndiyo Mungu wa kweli ambaye babu Nuhu alitufundisha? Historia inasema wakati mwingine aliviangusha vile visanamu, na baba yake Tera alikuja akatomboka, na alipotomboka yeye alimwambia, je, ikiwa hawa ni Mungu, si waseme ni nani aliyewaangusha? Na ni hapo Mungu alimuidentify Ibrahim kuwa ni yeye pekee amebaki na chembe chembe za kumjua, ndiposa akataka amtoe ili asiharibike, ampeleke mahali ambako atamtreni mwenyewe kwa ajili ya kujitafutia taifa. Sasa ni miongoni mwa hawa watoto wa Jafet ndimo kulitokea hii habari ya mayai ya Easter. Hawa watoto ni wakumbushe tu ya kwamba tuliwaita ni wa Indo-European, na nchi hizo ni nchi za pwani za karibu ama pembezoni mwa bahari kama vile Armenia, kama vile visiwa vya Chipre, Ugiriki, Uhispania, Italia na pia nchi za Asia ndogo na pwani ya Mediterania, ambayo kuna nchi tofauti na mto wa Ega. Kwa hawa watu ambao ninataja hapo, mayai ilikuwa mfano wa msimu wa chemchem ambao tulisema msimu wa printemps, yaani mfano wa ku annonce, wa kutangaza ujio wa printemps, msimu wa printemps. Hawa watu walitumia mayai kama mfano wa kuonyesha ya kwamba printemps inafika. Francis Weither, mwandishi wa kitabu Handbook of Christian Feast and Customs, kwenye ukurasa wa 233 anasema hivi kuhusu mayai hayo. Anasema hivi: tangu nyakati za Ukristo, mayai haya yalipewa utafsiri wa kidini, yakawa mfano wa ile jiwe lililoviringishwa kwenye kaburi la Kristo alipotoka kaburini kwa ufufuko wake. Francis anatupatia utafsiri wa haya mayai katika Easter. Katika Easter anaonyesha ya kwamba mayai haya ya kipagani ambayo yalikuwa yanatangaza msimu wa printemps yaliingia katika Ukristo na yakawa mfano. Tafadhali ninacheka kidogo sababu haiwezekani, lakini kwa upumbavu wa watu wanasikia kwamba mayai yanapoonekana pale ni lile jiwe kubwa lililoviringishwa kaburini kwa Yesu Kristo na malaika waliloliviringa na kulitoa wakati wa kufufuka kwa Yesu Kristo. Unapoangalia hayo unakutana kwamba hawa watu wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Sasa unakutana kwamba mambo ya kipagani wanaigeuza kuwa ya Ukristo. Hii inaonyesha wazi namna gani mila na nembo za kipagani zilitakaswa na watu na kufanywa kuwa halali katika Ukristo. Hapa ninapenda kutia mkazo, tuwe tunaangalia kila kinachotembea katika makanisa. Utaelewa ya kwamba shetani kajigeuza kana kwamba naye ni mtakatifu, lakini ni mamba ambaye amefungua kinywa ili kwamba watu wanapotaka kumwabudu Mungu wamwabudu yeye badala ya Mungu, lakini waendelee kufikiria kwamba wanamwabudu Mungu. Lengo la hali hii ni kutaka tu kudanganya Wakristo na kuwafanya wajisikie vizuri wanapokuwa sehemu ya sikukuu hizo za kipagani pamoja na mila zao zisizokuwa katika Biblia. Kuna mwandishi mwingine ambaye anaitwa James Bonwick. Ndiye huyu mwandishi aliandika kitabu kinaitwa Egyptian Belief and Modern Thoughts, yaani kuamini ama imani ya Wamisri na mafundisho yetu ya sasa. Kwa ukurasa zake za 211, 212 Anaonyesha ya kwamba mayai yalikuwa yananing'inia ndani ya dari za hekalu nyingi za Wamisri. Anaongeza na kusema kuwa yai ndani ya kichwa cha yule muungu wa Wamisri ilikuwa inamaanisha picha ya uzazi. Yaani huyu Bonwick anaonyesha wazi ya kwamba wanaosema kuwa yai ni maana ya jiwe lililovuringishwa kwenye mlango wa kaburi la Yesu wamekosea, sababu yai hiyo inaonekana pia kwenye kinywa, kwenye sanamu ya muungu mmoja huko Misri, kinywani mwake wanatia yai na wanamaanisha uzazi. Wanamaanisha uzazi gani? Wanasema ya kwamba ukiona yai, yani hapo kuna uzazi. Historia ya miungu ya Wababiloni inasema kuwa alipozaliwa Ishtar, huyu Ishtar alikuja katika yai iliyoanguka kutoka juu mawinguni hadi katika mto wa Efrata. Tunajua mto wa Efrata. Sasa unaona kwamba Easter wanaonyesha kwamba yeye alitoka ndani ya yai. Ndio maana niwaambia ukiandika Easter katika simu yako watakuletea kapicha kayai na kifaranga kiko ndani ya yai. Na historia ya Kibabiloni inaonyesha wazi ya kwamba huyu Easter mwenyewe inasemekana kuwa ameanguka toka mawinguni kama yai na akaangushwa ndani ya mto Efrata. Baadaye lile yai likapasuka, alafu Easter akatoka ndani. Na ndiyo maana kwa wakati wa Easter kunaonekana mayai. Kwa Wamisri mayai ilikuwa sadaka takatifu. China na Ulaya hata leo mayai ni sadaka takatifu. Easter wala msimu wa chemchem printemps iliangaliwa kama kipindi cha uzazi wa miungu. Ndiyo maana unaona pale kwenye sherehe za Easter uzunguni huko hakukosi mayai, sababu wanaona kwamba ni kipindi cha uzazi wa miungu, na Easter mwenyewe alikuja ndani ya yai akianguka toka mawinguni na kuangukia kwenye mto wa Efrata. Ninafikiri walio wengi wanajua ya kwamba mayai hutumika sana kwa wafumu, mayai hutumika sana kwa wachawi, na isishangaze tu ukisikia ushuhuda wa wengi wanakuambia ili waende kumuona Ibilisi walikwenda karibu ya mto, walimwambia alete mayai 12, baadaye aanze tupa yai moja moja ndani ya maji, njia ya kwenda itafunguka. Akimaliza kutupa hayo mayai na akisema maneno ambayo watamfunza kuyanena. Yaani mnaona kwamba Easter na mayai vinakuwa na uhusiano wa karibu sana, na ndiyo maana wachawi wa magicien wanatumia sana mayai, wanatumia sana mayai. Tuseme nini basi? Easter ni sikukuu ya Kikristo? Haya mayai katika sherehe hiyo yanakuja kufanya nini? Tunajua sote kuwa Mungu hajawahi kusema lolote kuhusu mayai wakati wa Pasaka ya Wayahudi. Hakuchangia hata kidogo katika mayai hayakuchangia hata kidogo katika kutengeneza mkate wa Pasaka ambao ulikuwa mkate usiotiwa chachu. Wala hatuoni chakula yoyote ya Pasaka ya Wayahudi ambayo wanasema mchange na mayai. Sasa kwa nini Easter ambayo watu husema ni ya Wakristo, mayai yanakuja kufanya ibada, na huku Mungu hajasema ibada ya Pasaka ya Wakristo ifanywe na mayai? Ni mshangao mkubwa sana kuona kwa sikukuu inayokuwa na jina kama ile ya Agano la Kale, jina kama la Agano la Kale tunaita Pasaka, kuweko na mayai, na huku Mungu hajasema popote kuhusu hilo jambo la mayai. Jamani, watoto wa Mungu, ninyi ambao mko huko uzunguni, hamjawahi kujiuliza hii picha za mayai, hii michoro, hii madesa ya mayai inamaanisha nini katika neno la Mungu? Je, Biblia inatuambia wakati wa sherehe hii tufanye mayai? Nimalize hapa na kusema ya kwamba mayai ni mfano wa uzazi kwa imani ya dini za siri, na zilitumiwa sana mayai hata kwa kukaribia ibilisi shetani, kama jinsi nilitoka kusema na kwamba wachawi ili wakaribie ibilisi shetani mara kwa mara wanatumia mayai. Wakati mwingine watakuambia leta kuku mweupe. Mambo kama hayo unayakuta yanachangia changia sana kwa mambo ya ibilisi, ya shetani. Sasa yanakujaje? Yanakuja kufanya nini? Mayai yanakuja kufanya nini? Kuambatanishwa ufufuko wa Kristo na mayai kweli inaomba ubunifu wa ajabu, ili mimi mtoto wa Mungu, mimi niliyeamini Yesu Kristo, mimi ambaye ninajua ukweli wa neno, unaambia seme hapa tumechora haya mayai ama hapa tumetia haya mayai, ni ili kuonyesha jiwe lililoviringishwa kwenye kaburi la Kristo. Haya mambo yanaharibu sana Ukristo. Yai kuwa mfano wa jiwe ni jambo la kushangaza kabisa. Kuna kitu kinajificha hapo, na hicho kitu kinachojificha hapo ndicho ambacho kinatupelekea kujua ya kwamba Easter haiabudu Mungu wa kweli, lakini Easter inatupelekea kwenye maabudu ya ibilisi shetani. Tuangalie sungura ya Pasaka ya Easter. Milioni ya Wakristo katika nchi zilizoendelea, nisiseme Afrika hapana, katika nchi nyingi zilizoendelea wanajitahidi kwa kila msimu wa Easter kuchora sanamu ya sungura wa Pasaka viwanjani mwao, kwenye peluze wanachora sungura wa Pasaka kama alama ya kukaribisha sikukuu ya Pasaka. Jamani, tunatoka kumwana kondoo, sasa tunakuwa kumasungura. Hili jambo kabisa unaweza kulipekenya kama mtoto wa Mungu. Nafikiri iko vigumu upekenye na kutafuna hili neno kama mtoto wa Mungu. Sanamu hizo zinazochorwa huambatanishwa na yale mayai ambayo nimetoka kusema hapo. Yaani wanaambatanisha yule sungura na hayo mayai, tutaona. Huku wazazi wakihakikishia watoto wao kuwa sungura hao ambao wanachorachora hapo ndiyo wametaga mayai ya Pasaka. Haikushangazi kweli sungura kutaga mayai? Na habari hizi zinatangazwa huku na kule kwenye Easter ambayo Inasemekana kuwa ni sikukuu ya watoto wa Mungu. Kwa msimu wa Pasaka ambao ni Easter, kwa nchi za uzunguni utakuta vyoto, vyoto maana yake chicha. Unakuta chicha sehemu na sehemu, na ndani ya vyoto hivyo utakuta mayai, utakuta ndani mikate, utakuta ndani pipi, yani bombo, vimewekwa sehemu na sehemu katika kona za njia. Yani wanaweka vyoto ama chicha kwa ajili ya kuweka ndani mayai, chicha ya ndege wanaweka ndani mayai, wanaweka ndani mikate, wanaweka ndani pipi. Baadaye wazazi wanapita, wanaonyesha watoto, watoto wanakimbilia hapo kuchukua Easter yao, wakiambiwa ya kwamba sasa sungura wa Pasaka ndiye ameleta zawadi hizo zote kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Jamani, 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 michezo kama hii ni ya kuchezea nje ya hekalu la Bwana, wala nje ya nyumba za watoto wa Mungu, nje ya nyumba za watoto wa Mungu, sababu hatuko hapa ili kudanganya watoto. Niambie baba ambaye atalisha watoto maneno ya uongo kama haya, eh? Na huyu baba anasema ni msimu wa Pasaka, Bwana amefufuka. Baadaye uko unasema uongo, uko naambia watoto jambo ambalo halijawahi kufanyika, halijawahi kutendeka. Nafikiri hadi leo mfano huu wa sungura katika Ukristo haijamaanisha chochote. Hawa wapagani waliweza kuambatanisha yai na jiwe lililoviringishwa kwenye kaburi la Yesu Kristo, lakini kuambatanisha sungura na jambo lolote la Biblia imeshindikana. Lakini wanasema kwamba sungura huyu ndiye mama wa zile yai, ndiye alileta pipi, ndiye alifanya hivi. Sungura wa Pasaka ni sungura mwaminifu, ni sungura mzuri. Haya yote tunayaona ya kwamba ni mambo ya Misri. John Brandon anaandika kitabu, na katika kitabu chake ambacho kinaitwa Symbols of Church Season and Days, anasema ya kwamba kwenye ukurasa wa 52, sungura wa Pasaka haijapewa tafsiri yoyote katika Ukristo hadi sasa. Encyclopedia Britannica nayo inaongeza na kusema sungura pori, yani lievre, ni mfano wa uzazi katika Misri ya zamani na ambayo ilichukuliwa na kukubaliwa katika Ulaya. Ilibadilishwa na sungura wa Pasaka katika Ukristo. Mnaelewa ya kwamba sungura huyu ambaye alikuwa mfano wa uzazi ndiye ambaye amebadilishwa kuwa sungura wa Pasaka. Ni kweli kwamba sungura inaweza kuwa mfano wa uzidishaji wa uzazi sababu ya kuzaa sana. Hata leo tunapofundishwa habari za leadership, wanatuambia tuzae kiroho kama sungura, tusizae kama tembo. Tembo anazaa kwa mwaka kitoto kimoja cha tembo, lakini sungura yeye hufanya nini? Huzidisha, multiplication. Na Mungu anataka tuzidishe Lakini tusizae big church. Tuzae na tuko tunazidisha zidisha zidisha zidisha. Sababu mtoto wa tembo akipita anapiga kishindo, watu wanasema tembo amepita hapa, lakini bado ni mmoja, hakujaongezeka wa pili na watatu. Lakini sungura miezi mitatu amezaa, miezi mitatu amezaa, miezi itafika mwaka sungura walikuwa wawili wanakuwa 20 ama 30, na huku tembo walikuwa wawili wanabaki watatu. Sungura ni mfano wa uzidishaji wa uzazi. Ila kufika hadi kusema kuwa sungura inataga mayai, jamani, huo ni uongo mkubwa ambao Wakristo wa uzunguni, sababu mambo haya hayapitiki Afrika, Wakristo wa uzunguni wangeliepuka kuharibu watoto wao na udanganyifu huo na kujidanganya wenyewe, kiasi unakutana Wakristo wameingia katika uongo ambao umeshonwa, ambao umetengenezwa, ambao umejengwa na wanadamu, na baadaye mwaka nenda miaka nenda miaka rudi, wanabaki katika uongo huo. Jamani, tujioji, tujiangalie. Hii juma, shamra shamra za hii juma nyingi hazimo katika Biblia. Kwa ndugu wa Katolika utakuta hata wanafanya njia ya msalaba. Wanapofanya njia ya msalaba, unakutana wanakuambia Yesu Kristo alianguka mara tatu. Mara ya kwanza alipoanguka kulisemekwa hivi, mara ya pili alipoanguka kukasemeka hivi, mara ya tatu alipoanguka kukasemeka hivi. Nauliza sasa Biblia, Biblia tuonyeshe mahali Yesu Kristo alianguka. Biblia inanyamaza kimya. Hii imetoka wapi? Hadisi za kulalisha watu wima. Kuna mambo mengi yanafanyika. Hichi ni kipindi cha msimu wa chemchem ama wa printemps, ambako huyu mama Easter yuko anakuwa celebrate mahali pote, na wala si Masia Mwokozi wetu. Kwa hiyo tujiangalie, sungura haina nafasi, mayai hayana nafasi, lakini unakutana ndiyo vitu ambavyo vinazunguka sherehe ama sikukuu za Pasaka. Wapendwa, nilitaka kwa wakati kama huu niwape audio ndogo ndogo ili muwe napata muda wa kusikia na kuelewa na kuswali. Nirudilie hapa kwa leo. Kesho tutazungumzia kuhusu Mwokozi aliyefufuka. Unajua kuna slogan ambayo tunakuwa nayo ni kwamba amefufuka Bwana. Yaani Easter inaambatanishwa na kufufuka kwa Bwana. Sasa swali ni moja, je, Biblia inakubaliana na hiyo? Ni kwamba Yesu aliposema fanyeni hivi kwa kunikumbuka, je, alikuwa anataka kwamba tukumbuke kufufuka kwake? Hapo ndipo tutaelewa nini inajificha nyuma ya amefufuka Bwana, amena. Amefanya hivi Kristo, amena. Na tutaelewa mambo mengi. Lakini kwa sasa hebu turudilie hapo leo, na ninaamini haya madogo ambayo nimeyapana yatakuwa kwako msaada na uyafuate kwa makini. Sitaki kupana audios nyingi ili usije ukajisikie kuchoka kuzisikia na ukaacha, lakini napenda hizi ndogo uzisikie, uswali. Na ninashukuru wamama ambao wameswali kweli. Mungu awabariki, awabariki. Na hapa ninangoja tena maswali Ili kesho tumalizie na pointi ya mwisho na tuangalie jinsi tutaingia katika neno la mwisho na tuwe tumefunga fundisho letu kuhusu Easter. Mungu atubariki kwa leo na amani iwe kwenu. Amen.